Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Na hongereni kwa kazi nzuri.
Shukrani sana.
Vipaji vinazidi kuongeza burudani kwenye society.
Okay. Sawa. Bango ni kubwa Simba.
Niambie.
Amefika kwenye Block 89. Karibu sana mzee wangu.
Asante sana, shukuru sana.
Uko fresh kabisa.
Poa sana.
Sawa, bwana, it's all about Wasafi Festival 2019 na hapa inazungumziwa tarehe 9 ya mwezi wa 11 mwaka 2019.
Yeah.
Kwa hiyo usije ukajaribu kujitoa ufahamu, you understand?
Mm.
Kali, what you got?
Kwanza kabisa mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa, unajua ukimwangalia Mheshimiwa Paul Makonda kwenye ile top 5 ya waheshimiwa wetu ambao wana lifestyle fulani hivi, wanapoa, wanaminya, yuko mule ndani, lakini ni mtu ambaye amejikita sana na wasanii wa Bongo Flava pamoja na filamu kuliko hata waziri wa sanaa and everything like that.
Yeah. Yeah.
Me, I would like to know, watu umeona nini kwa hawa vijana? Because wewe ni mwanasiasa, you're a very busy person, lakini umekuwa ni mtu wa mstari wa mbele. Kukuwa na matamasha, Mheshimiwa Paul Makonda huko mstari wa mbele, kukuwa kuna matatizo, Mheshimiwa Paul Makonda huko mstari wa mbele. Kwa hawa vijana wetu, wewe umeona nini?
Tafasiri ya ajira ni pana sana, na kwa muda mrefu tulifikiri ajira ni kazi za watu wanaokwenda maofisini kwa maana ya kufanya kazi serikalini.
Yes.
Lakini wakati nakuja mjini miaka hiyo, niliona moja ya kitu ambacho kilichonitoa kijijini kuja mjini ni inspiration.
Yeah.
Nakumbuka kipindi kile nyimbo za Juma Nature zinapigwa uko kijijini hapo Kolomija, alafu umeshika karedio unatoka shambani unasikiliza habari ya Juma Nature na Bibi Sinta.
Yeah.
Back in the days.
Yeah.
Tukaja mjini tukakutana na Professor Jay anaeleza jiji la Dar es Salaam lilivyokuwa. Kwa hiyo nikagundua ya kwamba achilia mbali ni sehemu ya ajira, lakini ni sehemu ya kuweza kuinspire watu, kuchange attitude za watu na kufanya watu waweze kufika wanakotaka kwenda.
Kweli yajayo na Pride. Okay.
Kwa hiyo nikaona hawa ni watu sahihi ambao kwenye motivation wanaweza kuwa sehemu ya kunimotivate na mimi kutoka katika maisha. Na nyuma mnakumbuka nyimbo za kina Tupac, Notorious, ukiangalia nyimbo za kina Bob Marley, Lucky Dube, unaziimba hata huelewi maana yake, lakini there's some sort of inspiration, unasikia kitu ndani kina kumotivate kwamba you can do it, you can do it, you can do it. Nikasema hawa they are good people to be aligned up. Achilia mbali kupata ajira, lakini pia wanatu inspire wengine kupata positive change kwenye maisha yetu.
Okay.
Alright.
That the beginning of the historical background ya kunifanya niweze kushare na ndugu zangu wasanii. Kwa hiyo nimekuwa huko, nimeingia kwenye bunge la katiba, niliweza kuhangaikia sana haki za wasanii.
Yeah.
Kweli kabisa.
Na baada ya pale nilikuja kuteuliwa kuwa mkuu wa wilaya, nikasema siwezi kubadilisha lifestyle kwa sababu hawa nimekuwa nao. Najua changamoto zao na mimi ni kijana mwenzao, kubadilisha nafasi, cheo sio sababu ya kuwatenga. Here we are.
Nice, sawa. Mimi naomba unataka kuchomeka haya hapo?
Mheshimiwa Paul Makonda ni mlezi wa WCB mzee wangu. Unajua angekuwa baba mlezi wa watu wengi, lakini specifically WCB. Kwa nini vijana hao?
Historia hii, kinachokufanya ukubali kuwa na mtu ni nia yake na commitment yake ya kazi. Kila mmoja anaweza kuwa msanii, lakini are you committed kwenye talent ulionayo? Unaweza kubadilisha. Kuna kitu kwenye uongozi tunaita transformative leadership. Matatizo unayoyapitia yanakutengenezea maumivu, afu yale maumivu unayafanya kuwa energy ya kwenda, become a stepping stone ya wewe kupiga hatua moja mbele zaidi.
Okay.
Kwa sababu Diamond ni moja ya wasanii wachache ambao wako committed na kazi aliyokuwa nayo, discipline na kazi aliyokuwa nayo, lakini kazi inayowabeba watu wengine. So nikasema kwa nini nisiwe naye? Alivyoniambia bana, Mheshimiwa Makonda, naomba uwe mentor, unisaidie kujua taratibu za sheria za nchi na nini, kama kuna changamoto tukae pamoja tuwaze na nini. Nikasema why not, kwa sababu naona kwa position yangu nakuwa mlezi wa wasanii wote, lakini specifically msanii aliyetambua ya kwamba ninaweza kupata Mwongozo zaidi, na ndio maana hata wewe ulikuwa unamwambia kwamba mafanikio yako yananipa furaha zaidi, na hata
Aww.
Nice.
uzinduzi wa vipindi
Nasema kugonga meza.
Uh-huh.
mpaka na waziri wangu Dr. Harrison Mwakyembe kufika hapa na watu wote wanakubali, manake ni mtu aliye committed, kwa sababu kuwaza ni jambo moja, kuwa na maono ni jambo moja, kuyatoa yale maono ukayaweka kwenye implementation yakaleta matokeo, oh, ni mgogoro mwingine.
Yes. Makofi mzee wangu.
Zoezi lingine. Sawa. Mi naomba nirudi kwa Simba, alafu tena tutarudi tena kwa mheshimiwa. Yaani leo tunacheza hapa.
Yeah. Tunahamahama leo.
Mzee wangu bwana Simba, mazoezi amekimbia.
Wewe.
Bwana Simba sijui mazoezi ameyakimbia sijui majukumu yamekuwa mengi.
Au majukumu.
Akienda Marekani akirudi anakuwa amejaa.
Akirudi huku tu.
Akirudi huko anapotea kidogo, anapotea.
Aish.
Na tunaanza saa 1 unajua Wasafi Festival, alafu kuna jogging, mazoezi hayo.
Yeah. Yeah.
Simba imekuwaje kidogo kwenye mazoezi?
Mwaka jana na mpaka mwaka huu kufikia sasa hivi nilikuwa na jukumu zito sana kuhakikisha kwamba kama alivyosema mkuu hapa, nafasi ndogo niliyoipata, bahati niliyoipata hii, inawezaje kutengeneza mianya kwa watu wengine pia nao kutengeneza mianya, kuwasaidia au nao kuzikomboa familia zao.
Yeah.
So sio kazi rahisi, ni kazi ngumu sana na inakula muda sana. Mfano tu kama swala la media ilikuwa rahisi, ilikuwa ni kazi ngumu sana.
Yeah.
Na ukichanganya mambo ya usanii pia ni pia ngumu. So ilinibidi kidogo, kuna time ni stop kidogo, niweke mambo yakae sawa, alafu kabla ya kuwekewa Wasafi Festival, yani Jumatatu mimi naanza mazoezi rasmi. Ikifika mimi mwili wangu ulipo simple sana. Mimi nabahatika hivyo, nikiingia gym yani wiki yeah, yani nikifika pale kama Onesmo bonge
Inakubali.
Mbavu.
Kwa hiyo katika kugawa majukumu na nakumbuka wakati tunaanza pia management kidogo ilikuwa na complain kwa sababu tuanza media nikawa focus kubwa kwenye media na nini. Nikamwambia leo tunakifanya hichi lakini kitasaidia hichi. Sisi tumefanya katika muziki, tumejaribu kushika mkono tofauti tofauti. Tuamini katika media pia kuna watu wengi wana talent mtaani, kuna wengine pia hawajapata nafasi. Kwa tuweke hii pia, sio tu kupata talent za kuwasaidia kuwepo nao tukafanya shughuli pamoja kama vijana kukomboana, lakini pia itatusaidia hata sisi kwenye muziki wetu pia. So baada ya hapo tutaendelea kufanya muziki. Muziki upo, mimi nitafanya, tumefanya miaka 10.
Aha.
Yeah.
Yeah.
Sawa.
Mzee wangu, unajua Diamond Platnumz anakaa Dar, lakini ukihesabu idadi ambazo ana perform Dar ni chache kama ambavyo anavyo perform Tanga, Dodoma, wapi.
Aha. Ah. Aha. Ah. Ah. Mikoani mikoani
Sasa almost anafikisha mwaka wa 4 wa 5 sasa hivi.
hapataki.
Sasa sijui hapataki, sijui ni nini.
Hebu tuelezee.
Kwa sababu gani yani?
Dar es Salaam ki entertainment ndio kama mahakamani.
Yeah.
Yaani wewe perform nchi yote unajua wewe. Ila hapa kwa bwana Makonda kifeli.
Da. Wewe
Hapo kifeli ndo bye
aibu. Bye bye.
Unayumba bye.
bye. Kwa hiyo sasa siku mimi zinakujaga bookings hapa za hela. Kujaga show, management tunamwambia mimi bana hapana, kwa sababu siko tayari kufanya show da.
Yeah.
Kwa nini naambia tusifanye fanye tu. Mimi nataka show nafanya da kwa muda huu sasa hivi tuiandae sisi wenyewe, kwa sababu mtu promoter anaweza kulipa hela, akaweka tu stage ovyo ovyo. Kwa cha kwanza tumehakikisha Wasafi Festival kwanza kuna stage ambayo watu wanataka kuniona mimi nimepanda Dar es Salaam.
We, chapa de wa.
Walete walete.
Wanataka kuwe kuna lights ambazo watu wanatamani kuniona nimepanda.
Chapa the team.
Tushachoka kuangalia, of course tumefanya Wasafi Festival imekuwa sehemu tofauti tofauti, Dar es Salaam sehemu nyingine.
Yeah.
Tunaona wanafanya tu hivyo Marekani na nini, vitu ambavyo sisi tuko tunataka tufanye pia. Kwa hiyo mwaka jana tukubahatika kufanya, mwaka huu tumebahatika kufanya, lakini tunafanyaje kiutofauti, kiuwezo mkubwa, namna mtu unapoingia katika venue pale unaangalia ile venue unasema kabisa kama uko nimeingia kwenye festival.
Yeah.
Kuleta festival inavyotakikana vizuri, kuanzia lights, smoke, upangiliaji wa show unapoingia pale.
Mm.
Mimi sijavaa show muda mrefu, alafu nitakuonesha maajabu pale siku.
Yeah. Tarehe 9 hiyo.
Wala unajua juzi nimeshinda tuzo ya Best Live Act Africa.
Au tupinge. Yeah.
Maki mimi ndo mara nyingi nachukua hizo.
Nakubali.
Mara nyingi Afrika nabahatika kupata tuzo za mtumbuizaji bora.
Yeah.
Sasa zile tunafurahia wote siku hiyo pale tarehe 9.
Yeah. Anaenda kulipa pale.
Na pale mbele ya mlezi mkoani kwake hapa nikamwangusha tena da.
Aibu.
Itakuwa it makes sense.
Kwanza maneno yake aliongea hapa nitakuwa nimeadondosha.
Bwana sawa, mimi nafikiri right now tuna pay bills kidogo on time, alafu tukirudi tunaingia kule kwa mheshimiwa, alafu tunaishi.
Bado tupo.
Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV Bill Has Billion, nitage HB Has Billion ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako.
I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.